Mimi naitwa Matege Mipawa Sindano.
Ndiyo.
Mimi mke wangu ndiye aliyekufa na akafufuka.
Mke wako unatoka wapi?
Ndiyo. Nimetoka Tunduma.
Karibu.
Hasa mke wangu alikufa, nikampigia simu jirani ya kabisa kabisa nyumbani kwangu.
Alikufa kabisa nyumbani? Ilikuwa usiku mchana?
Ilikuwa mchana.
Alipata shida gani mpaka akafariki?
Shida yake ilikuwa alikuwa anaumwa tumboni. Baada ya hapo nikampeleka hospitali akatibiwa, akalazwa siku moja. Siku ya pili akasema nimrudishe, nikamrudisha, tukaja nyumbani.
Aha.
Hivyo akaendelea kuumwa tumboni.
Ndio.
Kwa hiyo nikabadilisha, nikaita waganga wa kienyeji wakaja kama wanne.
Aha.
Hivyo waganga wa kienyeji walipokuja wanne hao wakamtoa nje, wakaweka madawa pale nje, wakamtoa nje ndani ya nyumba, wakamleta hapo nje, waje wakanyage hayo madawa, aje akanyage hayo madawa. Alipokanyaga tu akafa
Kwenye madawa
kwenye madawa hayo ya kienyeji, akafa. Alipokufa ndo nikampigia jirani, najua huyo jirani ana skrini anajiungamanishaga. Nikampigia simu, bwana wewe nani shauri au njoo uangalie hapa, mke wangu amekufa. Hivyo walikuja na mke wake wanakimbia, wakaja na mafuta ya upako. Alikuja akiwa amekufa, Yuko nje.
akiwa amekufa, umemweka ndani nje? Nje.
Wao waganga wametoka, wameenda sehemu akakaa huko, wako wanne wakakaa pembeni, akabaki pekee. Yaani mimi
Waganga wakaenda wapi sasa? Waganga wakaenda wapi?
Wakakaa hapo hapo nyumbani kwangu, ila kwa pembeni.
Aha.
Hivyo
Ukimwangalia na kumshika hayupo, amekufa.
yani hayupo kabisa. Ukimpeleka hivyo yani anaelekea tu hivyo hivyo, ameishi, yani hayupo kabisa. Unaona, hivyo jirani yangu alikuja anakimbia, wakaja na mke wake, wakaja na mafuta ya upako, wakamwekea kwenye utosi, wakamwekea na
Kwenye utosi na wapi?
kwenye utosi na sijui na kwenye mguu, wakampaka kwenye miguu huko. Hivyo mimi nilikuwa nimemwangalia, akili yangu imeenda kabisa kwamba nimekosa mwanamke hapa, hayupo.
Wewe ukiwa unawaangalia. Aha.
Kwa hiyo huyo jirani anaweza akaja akaelezea, maana yake huyo ndo alikuwa anaona kabisa kabisa.
Yuko wapi jirani yako?
Yuko hapa, nimuite Shauri, njoo.
Mwambie aje, mwambie aje. Pigia Yesu makofi mazuri. Yuko wapi Shauri? Aje.
Shauri, wai, kimbia kimbia.
Takupa utukufu na heshima, tainua mikono yetu, tunasifu jina lako. Amen. Karibu Shauri, tuambie vizuri. Huyu alikuita nyumbani
Kwa majina yangu naitwa Mashauri Limbe, natokea Tunduma.
Tunduma.
Naam.
Ndio.
Sasa kama ilivyoeleza huyu bwana mkubwa, mke wake kweli aliugua, na wakati huo kabla halijatokea lile tatizo, alikuwa anampeleka kwenye upande ule wa pili, kwa maana ya waganga wa kienyeji.
Ndio. Ndio. Aha.
Na wakati huo mimi nilikuwa bado naendelea na Arise and Shine.
Arise and Shine.
Ehe.
Ndio.
Kumbe alipozidiwa huyu jamaa sui naweza nikaelezaje, kwa sababu waganga aliponipigia ile simu nilikuta waganga wanne pale kwake, tena ni majirani kabisa, sio kwamba wako mbali na ninapoishi.
Pale kwake.
Sasa wale waganga waliponiona tu, maana
Walipokuona unakuja.
walikuwa wamemlaza nje kwenye lile msalaba la Modesta, kwa sababu wao waganga ni wa Modesta wale wanne.
Aha. Walichora limsalaba la Modesta.
Walikuwa wamechora mstari na wakaweka na vinamba fulani hivi na wakaweka ile dawa nyeusi ya msalaba.
Ndio alipofia hapo hapo.
Ehe. Sasa huyu naye alikuwa anaendelea kupiga yowe tu.
Anapiga yowe.
Anajishika mikono kichwani tu, jamani. Sasa kwa kumwangalia hali aliyokuwa nayo, Nilimwambia kabisa kwamba sogea umpake wewe mwenyewe.
Sogea umpake.
Nilimtaka yeye huyu ampake yeye mwenyewe kwa sababu niliogopa sana kwa hali aliyokuwa nayo.
Alikuwaje
Yaani alikuwa ametapakaa damu.
yule mwanamke?
Alafu mdomo ameanguka, mdomo umeenda upande pamoja na jicho. Unaona?
Na ukimwangalia amekufa.
Sasa wakati huo huyu naye amechanganyikiwa. Nikaona hapa ni ujasiri. Hebu ngoja niongeze imani zaidi.
Uniongeze imani.
Sasa nilikuwa na kichupa cha kutoka madhabahu yako hapa.
Aha.
Ni kama robo tu hivi, tulikuwa tudogo. Basi ndo nikachukua nikampaka miguuni.
Aha.
Wakati huo miguu ina damu, yaani ilikuwa imetapakaa damu.
Aha.
Nikampaka, baada ya hapo nikapaka na tumboni, nikamnywesha, nikampaka na
Miguu ina damu. Miguu imejaa damu.
damu. Unaona?
Ukampaka.
Nikampaka na usoni, nikamnywesha, nikampaka na kwenye utosi hapa. Basi nilikuwa napiga maombi kwamba kupitia haya mafuta ya upako ya Boniface Mwamposa, imani yangu niliyonayo nataka ihamie kwa huyu mama afufuke, hakuna kifo hapa.
Waganga saa hiyo wako wapi?
Na
Waganga saa hiyo wako wapi?
wapo pale, yaani walikuwa wametoa macho kweli kweli, mtume wanne.
Nao wameshindwa. Aha.
Basi baada ya hapo tumekaa kama dakika 5 mpaka 7 hivi. Mimi bado naendelea kupiga maombi pale, napiga prayer tu moja kwa moja. Sasa nilishindwa kuelewa huo ujasiri niliutoa wapi kwa kweli ile siku.
Aha.
Baada ya dakika 7 akapiga chafya.
Baada ya dakika 7 akapiga chafya. Unajua ishara ya mtu kufufuka ni kupiga nini?
The sign of someone to resurrect.
Ndio ujue kulikuwa wamekwisha kufa huyo.
Snoring, sneezing.
Aha.
Alafu kuna kitu kimoja ambacho kidogo nimetaka kukisahau. Wakati nakimbia kupeleka yale mafuta ya upako, nilikuwa na mke wangu, na yeye alitoka mbio, ila nafika tu naye anafika.
Mke wako?
Mke wangu nimekuja naye tunaye hapa. Ndio tukamkuta huyo mama, huyu naye analia, mama yake naye yuko pale ameangalia.
Mama yake na huyu naye anaangalia
Mama yake na huyu. Sasa ndo wakafika wanawake wawili. Sasa kulingana na hali aliyokuwa nayo huyu mama, ndo waliombeba, mke wangu akambeba miguuni, mama yake na huyu akambeba kichwani, wakampeleka ndani. Yaani wakamtoa kwenye yule msalaba wa Modesta ule.
kwenye lile
Walipompeleka ndani na yupo hapa hapa.
mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Mwambie baby njoo.
Bibi wangu njoo.
Na yule aliyefariki akafufuka yuko wapi? Na yupo.
Yupo.
Sasa wewe muite baby wako pia na wewe.
Bebi wangu njoo.
Twakupa utukufu. Na pita pita tu hapo. Pita hapo, pita. Twainua mikono yetu. Tunaku jina lako, twakupa utukufu na heshima. Twainua mikono yetu, tunasifu jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu.
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
Huyu ndio mke wako? Huyo ndio mke wako.
Ndio mke.
Kwa hao ndio walimbeba huyu. Ha?
Walimbeba kwa kusaidiana na mama wa Matege ambao ni mama mkwe na huyu.
Aha. Wakambeba.
Wakamuingiza ndani. Baada ya kumuingiza ndani ndo lilifuata ile zoezi la kumpaka sasa, baada ya mume wake kumuogopa. Kweli alikuwa ameogopa kulingana na hali aliyokuwa nayo. Inatakiwa mpaka
Baada ya kumpaka mafuta ndio akapiga chafi. Wewe mara tatu ndio akaamka.
mara tatu. Mara tatu mtume. Akaamka akaomba na chai, walimpa chai na kiazi. Akala. Baadaye huyu bwana ndo nikampa wazo kwamba huyu Inawezekana kutokana na damu iliyovuja amepungukiwa na kitu. Maana alikuwa mweupe mpaka akawa na unjano fulani hivi. Nikamshauri bwana, kama kuna kiasi chochote kile cha pesa, hebu fanya kama liwezekanalo, kila liwezekanalo, uite boda boda umpeleke hospitali. Hii hali inawezekana ni ya kupungukiwa kitu. Akasema bwana, sina chochote kile. Sasa kulingana na imani niliyokuwa nayo, kwa sababu huyu ni jirani yangu na tunasaidia mambo mengi sana. Nyumbani kulikuwa na kiasi kama 200,000 hivi. Kwa sababu nilimuuliza kwamba vipi unahitaji kiasi gani? Akasema nikipata hata 200,000 zinaweza zikatosha kwa ajili ya hospitali.
Kupakata hapo ukampa akampeleka hospitali.
Ndio nikakimbia tena nyumbani nikaleta hela nikampa 200,000 ili wampeleke hospitali kulingana na hali aliyokuwa nayo.
Akampeleka hospitali kumuongeza damu Amen.
Bila baada ya kufufuka.
Baada ya kufufuka. Wewe mlimbebaje sasa huyo kama alikuwa amekufa? Mlimbeba wewe na nani?
Tulimbeba mimi na mama yake na mume wake.
Akiwa amekufa.
Pale nje waganga wanabaki wanashangaa tu.
Waganga wakasemaje sasa?
Wanabaki wanagodoa macho tu. Hawana lolote.
Hawana lolote. Sasa waganga sasa hivi wanasemaje waganga?
Hawana la kusema.
Amen.
Hawajasema kitu chochote.
Aha.
Hawa waganga kwa vile ni majirani zangu na ni watu wa karibu sana na ni mahali ninapoishi. Kwa sababu mimi nimenunua KTV, watu wengi huwa wanakuja kujiunganisha kwangu.
Kwenye TV.
Hata sasa hivi wananitazama sana, tena wao wanajaa hivi, ni wengi sana.
Sasa hivi wanaangalia
Wengi mno. Sasa kuna mganga mmoja anasema, juzi tu tulikuwa naye center pale, akasema bwana, mimi niko karibu kuachana na Mode nije kwa Mwamposa.
Mganga
Yule watatu.
lazima waache uganga wakimbilie madhabahu ya Mungu. Unayo furaha? Baba, unayo furaha mke wako kufufuka?
Sana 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 sana, na furaha sana.
Mama, unaitwa nani? Anajua Kiswahili?
Natoka Usongwe.
Unaitwa?
Anaitwa Mwalu Kazilo.
Yeye anajua kujieleza Kiswahili.
Hataweza, hataweza.
Mama hajui Kiswahili vizuri.
Hajui Kiswahili kizuri.
Haya, njoni pale. Aha.
Kuna boda boda na yeye alikuwepo wakati linafanyika hilo tukio, na ndiye aliyekuja akamchukua kwa ajili ya kumbeba hospitali.
Wakati anafufuka alikuwepo.
Alikuwepo na alishuhudia.
Yuko wapi?
Na yeye amekuja kuokoka mtume.
Amekuja kuokoka.
Yupo hapa hapa.
Mwambie bodaboda njoo. Mwambie bodaboda njoo.
We Solo.
Haya, aje.
Kimbia madhabahu.
Kimbia, kimbia Solo. Watu wakiona matendo makuu ya Mungu watakimbilia madhabahu ya Mungu.
When people see the mighty works of God, they'll run to the altar of God.
Sasa huyu mke wake amefufuka.
Now this one, his wife rose to life.
Utamwambia usitumie mafuta ya upako.
Will you tell him, no, don't use anointing oil?
Atakuelewa.
Will he understand you?
Mimi sikuweko Tunduma, lakini mafuta niliyoyaombea yalienda.
I wasn't in Tunduma, but the oil that I prayed for, they went.
Hallelujah. Arise. Wiki ijayo Jumapili unakula mwili wa nani?
Next week on Sunday, you eat what?
Unakunywa damu ya nani?
You drink the blood of who?
Lazima mambo yako yaeleweke ukiwa duniani.
And all your matters must be understood when you are on in the world.
Na mbinguni unaenda, sema amen.
And you're in heaven, you're going. Say amen.
Wewe ni bodaboda.
Ndio.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina Solomoni Debo Elias. Na Katu.
Huyu anasema ulikuwepo wakati mama amefariki.
Naam.
Ulikuwa pale wakati wanamhudumia mama alipofariki.
Ndio kabisa, mimi ndo nilishuhudia kabisa, ndo nilipigiwa simu na mzee muda sio muda mrefu, nikafika pale nikaanza kuangalia namna anapowaita wale waganga, nikaanza kushuhudia tu na mimi.
Wakati waganga wanaita ulikuwepo?
Nilikuwepo kabisa na wajirani kabisa wale waganga. Wa kijiji kimoja wako tofauti tofauti, kila mtu anajua cha kwake. Na mimi tu nilikuwa nimesikiliza tu.
Aha.
Sasa ndo akaja huyu bwana anaitwa Mashauri, anakimbia na mke wake,
Saa hiyo huyu mwanamke amelala,
amelala kabisa, amekufa. Na mimi nilijua hapa kwamba mambo yamekuwa yameshaharibika.
yameshaharibika.
Kwa hiyo ndo hivyo tu
Huyu jamaa akaja. Huyu jamaa Mashauri akaja na mafuta.
huyu jamaa ndo akaja na mafuta ya upako akamtengenezea muda fulani tu akapika chafya. Sasa vipi? Nikaanza kushangaa tu mtume.
Ukaanza kushangaa
Kaanza kushangaa kabisa. Hata na mimi ndo maana nimeona aliposema kwamba anaenda kule Dar es Salaam, nilikuwa Dar es Salaam sijui, nilikuwa naiona tu kwenye video, lakini nimeshuhudia.
kwenye video, ukasema na mimi naenda.
Na mimi naenda.
Kuna watu unasikia kwenye TV leo unasema na mimi wiki ijayo naenda.
There are people you are hearing on TV, you are saying, next week I'm going.
Na mimi wiki ijayo naenda.
I too, next week I'm going.
Wengine unasikia kwenye TV, kwenye redio saa hii unasema miujiza hii Mungu anatenda, na mimi naenda.
Others, you are listening on radio right now. You're saying all these miracles, God is working on them.
Usihofu, hautapotea Dar es Salaam.
I'm also going.
Wewe mradi una pesa yako ya safari na ya kulala,
Do not worry.
Yes.
kula, unaweza kulala hoteli, gesi,
You won't get lost in Dar es Salaam.
Yes.
hata 20,000 unalala.
Even 20,000 you sleep.
Lakini unapokea.
But you receive.
Amen.
Sema napokea.
Hallelujah. I receive.
Haya, wekeni mikono hivi.
Napokea.
Naomba mafuta. Weka hivi mikono mama. Mama umeshafufuka. Umesikia? Unajua unaweza kufufuka bado unasema hivi kweli mimi niko hai?
You know, your mind rose to life by asking yourself, am I still alive?
Kwa changamka. Umefufuka. Na wewe bwana umeokoka, sasa umempokea Yesu kwenye mkesha, uliokoka kwenye mkesha.
Nilikuwepo kabisa, nimekuja tarehe 29.
Uliinua mkono kumpokea Yesu.
Ndio niliinua kabisa.
Okay. Umeokoka na umebadilika na umefunguliwa. Bwana anabadilisha maisha yako kuanzia sasa in Jesus name. Utukufu kwa Mungu aliyeponya familia yako na mke wako kufufuliwa. Nenda mkampe Mungu utukufu mkishuhudia matendo yake makuu, na wengi watamjua Mungu kupitia familia yako. Pokea baraka na kuongeza kiuchumi, kufanikiwe. Weka mikono hivi. Ninakubariki. Atukuzwe Mungu aliyefufua maisha yako na zindua na ufahamu wako. In the mighty name of Jesus, na iwe nuru katika maisha yako. Pokea neema, pokea baraka, pokea kibali in Jesus name. Amen. Haya. Subiri, subiri. Mwinue. Mwinue. Mwanamke umefunguliwa na kazi za giza zimekwisha. In the mighty name of Jesus. Achia maisha yake mara moja. Funga kinywa, toka in Jesus name. Ufahamu wako umefunguliwa na nyota yako imefunguliwa. Mkono wa giza umekwisha in Jesus name. Mwachie. Mwachie tu, mwachie tu hapo. Mwachie tu hapo. Amen. Pokea baraka, nuru yako ikang'ae. I bless you in Jesus name. Pokea baraka. Atukuzwe Mungu aliyekupa imani na aliyekupa imani kwa ajili ya neema ya Mungu kwenye familia hii, watu wakamjue Mungu. Pokeeni neema, pokea kibali. Amen. Mwinue. Mwambie amka. Simama, simama. Mwambie simama. Haya. Haya, usiogope tena. Usiogope. Baba, mwambie mke wako asiogope.
Usiogope.
Anasikia Kisukuma Kiswahili.
Usiogope.
Haya, mshike mkono.
Biyokokoha. Akonkono.
Mwambie Kisukuma.
Biyokokoha. Biyokokoha.
Haya.
Biyokokoha.
Haya.
Opela.
Mvalishe viatu, mvalishe kanda mbili zako. Ha?
Mtume, huyu mama amefungwa uzazi, yani mtoto wa mwisho kumzaa ana miaka karibia 13 kama sikosei, ama 14.
Mtoto wa mwisho.
Sasa.
Sasa niangalie hapa. Leo Mungu anakufungua. Unataka kuzaa? Eh? Na mnataka mpate watoto?
Amesimama kwa.
Mnataka mzae? Mtoto gani mnataka mwingine?
Wa kiume.
Haya, acha kulia sasa. Umesikia? Mwakani majira kabla hayo utazaa mtoto wa kiume in Jesus name. Amen. Nini?
Shida zangu nataka ziishe kabisa na mimi niwe tajiri, maana nafanyaga biashara ya ng'ombe lakini kwenye maendeleo sioni faida.
Nimekufungua, nilipokupaka mafuta, nenda utafanikiwa. Nimekutamkia haya yote. Umesikia? Nenda kwa amani.
Ana miaka 6 haoni hedhi zake.
Na wewe simama hapa. Mna watoto?
Tunao. Ya, anataka mapacha wake.
Unataka?
Tunao wanne, wa kwanza alifariki.
Unataka nini sasa?
Nataka nizae watoto wawili wa kike.
Mapacha wa kike. Haya.
Maana wachawi wamenihangaisha, wamenichelewesha.
Sasa hapa wachawi hawana nguvu tena. Mwakani majira kabla hayo utazaa watoto wawili mapacha wa kike. Tayari baba, nenda kajiandae. Simsahau sasa mke wako. Haleluya. Tumalize haraka.